Na ripoti hapa ni majira ya usiku na hapa ni katika makaburi ya Njiro ambapo ni miongoni mwa makaburi maarufu ya kupumzisha miili ya watu mbalimbali. Kilichotuleta hapa ni kutokana na taarifa ambazo tulikuwa nazo awali za kupumzishwa kwa kijana Ali Dangote ambaye alifariki dunia Novemba 20, 2023. Sasa kilichotokea leo ni kwamba majira ya jioni tulipata taarifa ya kwamba mwili huo utatolewa pale nje ya chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha. Lakini baadaye kilichotokea ni kwamba mwili huo kulikuwa kuna mageti mawili. Geti moja lilikuwa liko upande wa kushoto, lakini geti lingine lilikuwa lipo upande wa kulia. Na sehemu zote hizo magari yalikuwa yamesimama nje ya mageti hayo. Sasa tulipoelekea kwenye geti la nyuma ambalo ilielekezwa kwamba mwili huo utatolewa, wakati tukiwa tunasubiri kule, ghafla gari binafsi iliweza kuchukua mwili huo kimya kimya, kwa sababu taarifa za mazishi yake yalikuwa na utata. Basi gari hiyo ilichukua mwili na kuweza kuja huku, na hatimaye baadaye mwili huo uliweza kupumzishwa katika makaburi haya ya Njiro. Lakini kwa mujibu wa watu ambao tumezungumza nao hapa, wanasema kwamba mwili huo uliletwa kwenye gari binafsi ukiwa na watu wanne, na kwa mujibu wa maelezo ya ndugu walivyokuwa wanazungumza, walizungumza maneno ambayo waandishi waliokuwepo hapa watatu waliweza kuingia hofu kutokana na maneno ambayo yalizungumzwa, na wao wakaamua kushiriki kwenye mazishi hayo. Na tunapozungumza hivi sasa ni majira ya usiku, inaelekea saa 4, mvua inanyesha na tayari mwili wa Ali Dangote umekwisha kupumzishwa katika maeneo haya. Lakini kumbuke kuwa kwamba Dangote amekuwa gumzo sana hasa katika mkoa wa Arusha kutokana na matukio yake ambayo yamekuwa yakiripotiwa ya kuua watu, kujeruhi pamoja na kubaka watu mbalimbali katika mkoa wa Arusha. Sasa taarifa tulianza nazo mwanzo kwa sababu kama AyoTV ndio ambao tuliibua taarifa za kutafuta kwake, na leo hii mwili wake umepumzishwa hapa katika makaburi ya Njiro yaliyopo mkoani Arusha. Na miongoni mwa watu ambao pia wameshiriki katika maziko hayo hadi usiku ambao tunazungumza ni pamoja na mwandishi wa habari ambaye anafahamika kwa jina la Abbas. Tunaye hapa. Mambo vipi?
Poa, vipi bwana Godi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Tuliona watu wakija wakiwa wanne wamebeba mwili wakiwa wanakuja kuzika, kwa sababu tulikuja kwa ajili ya kufanya coverage na mimi nilikuwa na rekodi. Nilikuwa na wenzangu watatu, tulikuwa tunakuja kurekodi. Tulijua labda atakuja kuletwa na magari ya polisi na nini, tukakuja kurekodi. Kwa hiyo kilichotokea kule kwenye kurekodi, wakati tunaendelea kuja hapa, tumeona wamebeba wale wazee, wamebeba mwili watu wanne. Nafsi kwa kweli nilikuwa tumesimama tukastaajabu kwanza kuona ile watu wanne wamebeba mwili. Kwa hiyo ile tukaangalia, mimi nilirudisha kamera baada ya kuona wale watu wanne wamebeba mwili, nikazima kamera nikarudisha kwenye gari, sababu nikaona watu wanne wanazika mwili itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo nikachukua kamera nikarudisha kwenye gari, nikamwambia wenzangu anayejisikia tuende tukazike, au kama mnaendelea kurekodi tuendelee, lakini mimi siwezi kuendelea kurekodi, naenda kuzika. Kwa hiyo mimi nikatoka nikaenda kuungana nao, nikamwambia mimi nimekuja, nilikuwa nataka niendelee kwenye hii baada ya kushiriki. Kwa hiyo tukaendelea pale kuzika na nini, tulikuwa tukawa watano kidogo, nikaona wengine nao wamerudisha kamera kwenye gari, wakaachana na biashara ya kurekodi, tukaendelea kuzika. Kwa hiyo tukaendelea kuzika mpaka dakika ya mwisho tukaondoka.
Unafikiri ni mazingira ya kawaida kwa mwandishi wa habari ambaye kazi yake kubwa ni kuripoti taarifa, kufuatilia taarifa, kurudisha majeshi nyuma, kwa maana ya kwamba waandishi wote wa habari ambao walikuwa hapa ilipelekea wao kutokurekodi kabisa baada ya kuona kwamba mwili huo umebebwa na watu wanne? Unadhani ni kawaida?
Sio kawaida, na pia sio kawaida kwa kuona watu wanazika watu wanne. Na kikubwa ambacho kilitia hofu, ukijitafakari, mimi ni binadamu. Mimi niliingia hofu wa kwanza. Mimi kwa mimi, kama mimi niliingia hofu wa kwanza, ndio maana niliondoka wa kwanza kabisa kuondoka kwenda kushiriki kuzika, kwa sababu nilipiga akili ilikliki haraka sana, nikasema mimi ni binadamu, mbona nawaacha watu wanazika watu wanne alafu nimeendelea kurekodi? Hiyo kitu hakitafaa. Na mafundisho ya dini yanatufundisha vitu vingi, hata kama tunaibiaibia kupata mafundisho ya dini, lakini ile hofu ya Mungu ndio iliingia. Japokuwa wao wenyewe walistaajabu kwamba tumeacha kamera tukaenda kurekodi.
Mimi na baadhi ya waandishi wenzangu wengine tulikuwa kwenye Tulikuwa pale nje ya chumba cha kuhifadhia maiti Mount Meru pale, na kulikuwa kuna utata. Gari moja limewekwa upande wa geti la kushoto la nyuma, alafu ingine iliwekwa upande wa kulia geti la lango kuu, na inaonekana kama walicheza mchezo fulani, kwa maana kwamba walizubaisha watu upande huu wakidhani kwamba mwili utatokea huku, lakini sekunde chache gari nyingine binafsi ikatoka na ikaondoka na ule mwili. Unafikiri hii pia ilileta picha gani?
Wao walikuwa hawataki taharuki. Nafikiri wakati wale ndugu walikuwa wanajua kwamba walikuwa hawataki taharuki kama taharuki za mwanzo kilivyotokea, wao walikuwa hawahitaji taharuki. Sasa sisi baada ya kusikia kwamba wao anakuja kuzikwa, tulikuwa tunataka tupate tu kwamba Watanzania waweze kujua kwamba Ali Dangote ameshazikwa na mazishi yake yalivyofanyika. Kwa hiyo tulitegemea mazishi yake yatakuwa na watu na nini, ambao sitegemea hivyo. Lakini wao hawakuwa wanataka ile taharuki, ndio maana waliamua kufanya hivyo kwa siri, kimya kimya. Japo sisi walitukuta eneo la tukio, kwa sababu wao wenyewe walijua wamewacha waandishi wote wako kule juu. Ila sisi walitukuta kwa sababu sisi tulikuwa hapa kuanzia watu wanachimba makaburi, tuko nao hapa.
Naambia kabisa kwa mujibu wa maneno ambayo yalizungumzwa, waliogopa kabisa hata kurekodi mwenendo mzima wa maziko yaliyokuwa yakifanyika.
Ya, ni so tuliogopa, in such hatukuogopa kitu. Kilichotutia hofu ni watu walikuwa wanne wanaenda kuzika. Wewe kama binadamu na kama mtu ambaye ni binadamu kabisa, yani hauwezi kuona watu wanazika watu wanne wewe ukashika kamera kuendelea kurekodi. Angekuwa unarekodi chuma, unarekodi nini, labda ungeendelea, lakini unarekodi binadamu wenzako, tena wazee wenye umri wanaenda kuzika, alafu wewe binadamu kijana unaendelea kumrekodi. Nafsi labda uwe tu labda una roho ya chuma ungeweza kuendelea kufanya hivyo, lakini kama una nafsi ya nyama na wewe ni binadamu, lazima utafanya.
Wewe ni mtu ambaye unaishi Arusha na tunafahamu umepata kusikia pia matukio ambayo Ali Dangote ametuhumiwa kuyafanya, lakini pia hata siku ambayo taarifa zilitoka kwamba amefariki dunia Novemba 20, watu wengi sana walijazana pale Mount Meru kwa kutaka kumuona kwa kile ambacho walichokuwa wakidai kwamba ameua watu wengi, amejeruhi watu wengi na amefanya matukio ya kiuhalifu. Unafikiri maziko yake pamoja na kile ambacho kilifanyika kinaleta picha gani?
Wewe kama binadamu haujakamilika. Mimi kama binadamu sijakamilika. Sijui Ali Dangote aliongea nini na Mungu wake dakika za mwisho. Siwezi kumsemea Ali Dangote, najua yeye ndo anajua na Mungu wake kabla hajafa aliongea naye nini.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.